Bangla Talents ndiyo mabingwa wa kipute cha wakfu wa David Omondi kilichoandaliwa katika uwanja wa St Mary's Bangladeshi chini ya miaka 16. Hii ni baada ya kuilaza timu ya Ramos Young Talent kwa mikwaju ya penalti ambapo imewachabanga Ramos Young Talent mikwaju 5-4. Waandalizi wa michuano hiyo wakiwemo shirika la vijana la Pwani Youth Network wakiongozwa na mkurugenzi mkuu Alfred Asigo wamesema michuano hiyo imeandaliwa ili kuondoa vijana katika lindi la mihadarati na vilevile kuwapa shughuli wakati wa likizo ndefu.
Madhumuni yetu ya kuorganize tamasha hili ama mchezo huu ni kwa minajili ya vijana na watoto wakati wa likizo, ambapo tunanuia kuweza kuwa keep out of drugs na pia kuwapatia mentorship and training na kuwapatia resilience through the art of sports. Tunashukuru sana coaches, partners na kila mtu ambaye ameweza kuparticipate katika hii process. Jambo la mwisho ningependa kuurge wazazi kuwa waweze pia kuplay role yao kama wazazi ili watoto wetu wasijiingize katika masuala ya mihadarati mapema ama wasijiingize katika vikundi ambavyo vitaweza kuweka maisha yao katika hatari.
Kauli yake imeungwa mkono na George Joey, mmoja wa wanakamati wa bodi ya Pwani Youth Network, akiwahimiza washikadau zaidi kujitokeza kuunga mkono juhudi hizo.
Now, kama Pwani Youth Network Board, tunataka ku encourage partners ili tusupport, tujiungane mikono ili tuhakikishe tumeweka vitu vikae vizuri, watoto waweze kujumuisha na kucheza pamoja. Haswa wakati wa likizo kama huu, tunakuta watoto wakiwa idle, chances ya kuingia katika shughuli mbaya mbaya kama kutumia drugs, idleness and other things. So when we do this, we are going to nurture talents alongside increasing the social capital ya watoto wetu.
Joseph Oloch ametoa himizo la kuandaliwa kwa ligi kubwa ili kujumuisha timu nyingi zaidi.
Na baada ya hii fainali, natumai naenda kukaa chini na timu ya PYN ofisi yao, tuangalie ni jinsi gani hao vijana tunaweza weka kama hii mpira ichezwe kama ligi, tucheze ligi ya under 16, under 13, ambapo ikifika msimu ujao, mwaka ujao, wakati wale watu wazima wanacheza ligi zao, nao watoto pia tuwaanzishie ligi yao ambao wanaweza cheza every weekend, so that waweze identify na talent ambao wako nazo katika nyanjani, because kama ni kutafuta talent, tunafaa tuanze hao watoto ambao bado wako at this age ya 16, tunaweza wakalisha chini tukaongelesha
Zawadi mbalimbali zimetolewa kwa washindi wa michuano hiyo. Brian Ocheng ni msimamizi wa michuano hiyo.
Kwa siku ya leo tunacheza fainali yetu na mshindi wa leo atatokea na jezi, trophy na boli mbili. Kwa sababu michezo za watoto ni muhimu sana wapate mipira, na kila timu leo watapata nafasi ya kwenda na mipira, kwa sababu boli za watoto lazima watoto letu la kukuza hizi michezo kutoka kwa hali ya chini na wale watoto wetu ambao wanapatikana katika mitaa zote.
Agatha Naia ni mkazi wa Bangladeshi amepongeza kuandaliwa kwa michuano hiyo iliyochukua wiki 3 ikijumuisha timu 16.
Okay, leo ni siku ya fainali na dhumuni letu la kufanya hivi ni kunurture talent na pia kuleta vijana pamoja. Kwa sababu gani? Tusipoweka hivi katika hii likizo, watoto wengi wataingia katika mihadarati, vikundi vibaya. So ndio jukumu letu ni kunurture talent katika community ili tuwalete vijana pamoja ili waepukane na hizi mihadarati na group mbaya mbaya na uhalifu ambao unaendelea.
Ali Vincent, Benvin TV.